Bwana wabariki. Kwa jina anajulikana Nabii Felix Mangosongo kutoka kwenye maskani ya maeneo ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii ambao Mungu mashuhuri Yesu aliutoa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025, unabii kuhusu nchi ya Kenya kwamba itakumbwa na mvua kubwa sana, lakini pamoja na mvua kubwa ilionekana kwamba kuna dalili ya kuonekana kwa upepo, na huo upepo utaendeleza kuleta madhara makubwa sana. Na Mungu alitoa maelekezo haya na kutoa maelekezo kwa ajili ya Wakenya wote pamoja na makanisa ya Kenya kwamba waingie kwenye maombi kwa ajili ya kadhia hiyo ambayo bila shaka yote ilitabiriwa kwamba ingekumba nchi ya Kenya. Lakini pia tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025 Mungu aliendelea tena kuleta unabii na kuendelea kutoa maonyo hayo ili makanisa ya kiroho ya Kenya waingie kwenye maombi pamoja na serikali ya Kenya. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuelezea kwamba tayari taarifa za upepo zimesikika kwenye vyombo vya habari na serikali ya Kenya pia, na hii inaonyesha wazi kwamba Mungu huyajua mambo kabla hayajatokea. Na pamoja na hayo yote yanayoendelea, bado Mungu anaendelea kutoa tahadhari watu waingie kwenye maombi nchini Kenya kuhusiana na hizo mvua ambazo bila shaka yote zinaendelea na zinaweza kuleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kudhalilisha, lakini kwa ajili ya kuendelea kutoa maonyo ili wajue kwamba unabii Mungu anapotoa lazima utathibitika katika michoro ya kinabii. Bwana awabariki sana watu wote kutoka nchi ya Kenya. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Chukueni tahadhari, tubu dhambi, geuka. Bwana Yesu Kristo anarudi mojawapo ya siku hizi. Bwana anawabariki sana. Amen.
Leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Naliona natazama, niliona kimbunga kikali sana kinapiga nchi ya Kenya. Melazore, niliona niliona upepo ukipita kwenye visiwa, lakini nikaona natazama unapita kwenye bahari, pembezoni mwa bahari wa nchi ya Kenya, ikaenda kile kimbunga na kile kimbunga kinakwenda na mvua kubwa Melazore, na upepo mkali. Naliona natazama vifo vimetokea. Bwana kaniambia niwaambie watu wa Kenya na serikali ya Kenya, ingieni kwenye maombi kwa sababu jambo hilo litaleta ghasia kubwa kwenye taifa la Kenya. Melazore asema Mungu mashuhuri Yesu, niliona upepo mkali sana na mvua yenye uharibifu mkubwa ukitokea nchini Kenya. Melazore, lakini makanisa ya kiroho yale ambayo ni ya kiroho Melazore yaingie kwenye maombi kwa sababu niliona vifo vingi vimetokea. Melazore, niliona vifo vingi vimetokea, niliona vifo vingi vimetokea, vifo vingi vifanye nini? Vimetokea, na mpango huo unatoka kuzimu. Asema Mungu mashuhuri Yesu. Barikiwe. Amina. Bwana wabariki. Leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025 naliona natazama katika ono la Bwana, niliona nchi ya Kenya, niliona mafuriko makubwa yametokea kwenye maeneo mengi ya nchi ya Kenya. Niliona uharibifu mkubwa wa mali na maisha ya watu pia. Niliona miji mingi, niliona baada yani niliona ile hali baada ya ile mafuriko. Niliona kama ukiwa mkubwa umetokea kwenye maeneo mbalimbali nchini Kenya kutokana na mafuriko makubwa. Lakini mimi maono mengine ambayo nilikuwa naliona katika maono hayo, niliona maji mengi yametapaka kila mahali, mvua kubwa inanyesha mfululizo iliyoleta madhara makubwa sana. Bwana akaniambia nitoe unabii huu kwa ajili ya nchi ya Kenya. Na ikumbuke tulitoa unabii kuhusu nchi ya Kenya tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kuhusiana na mvua kubwa na tishio la upepo, kwa maana kimbunga kikali sana ambayo kitapiga katika nchi ya Kenya. Na tulitoa, Bwana alitupa anwani ya watu waingie kwenye maombi, watu wa Kenya, makanisa ya kiroho ya Kenya waingie kwenye maombi juu ya jambo hilo. Tulisema pia serikali ya Kenya waingie kwenye maombi, waitishe maombi ya kitaifa kwa ajili ya jambo hilo. Niliona Bwana akaniambia rejea tena. Sasa niliona hali mbaya, lakini naliona natazama mwanga mkali sana unamulika kwenye eneo la nchi ya Kenya. Maana Bwana akaniambia wakiniomba nitatoa rehema. Nalipata nzuri, wakiomba nitatoa nini? Rehema. Hii sijaambiwa niondoe. Yesu ameniambia niwaambie wa Kenya waingie kwenye maombi, hali itakuwa mbaya sana kwenye nchi ya Kenya. Leo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025 unabii huu umetolewa kutoka kwenye maskani ya ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Amina. Mungu awabariki.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini imetoa tahadhari kuhusu kuvuma kwa upepo mkali katika sehemu kadhaa za taifa hili.
Baadhi ya kaunti ambazo zitaathiriwa na upepo huo ni pamoja na Marsabit, Turkana, Samburu, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Kitui, Taita Taveta, Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Hayo yalithibitishwa na mkurugenzi wa idara hiyo Daktari David Gikugu akiwa katika mahojiano na shirika la utangazaji nchini KBC. Nikimnukuu, upepo huo mkali unatarajiwa katika pwani ya Kenya, nyanda za chini za kusini mashariki, kaskazini magharibi mwa nchi Ijumaa Mei 23, Jumamosi Mei 24 na Jumapili Mei 25 mwaka 2025. Mwisho wa nukuu. Mkurugenzi huyo ametoa wito kwa wakazi wa maeneo hayo kuwa waangalifu zaidi dhidi ya upepo huo pamoja na mawimbi makali ambayo yanatarajiwa katika Bahari Hindi. Wale wanaojihusisha na shughuli za baharini pia nao wametakiwa kuchukua tahadhari mapema kuwa mawimbi makali yatapunguza uwezo wa kuona vyema na hivyo basi kuhujumu shughuli za baharini kuanzia Ijumaa.